Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Abad. Ndugu zangu wale wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Muhammad Malina, leo nakuletea mada inasema, ukitumia aya hii utamfanya mwanandoa mwenzako asiwe mzinifu. Ukitumia aya hii utamfanya mwenzako asiwe mzinifu. Leo utaona ndoa nyingi zimeharibika, lakini kwa sababu ya uzinzi. Ndio maana nimeona nilete mada hii kwa wale ambao wataitumia, basi biidhnillahi taala watakuwa wamefaidika na ikawa inaweza kwa sababu ya ndoa zao kuwa na utulivu. Hasa wanamume wengi ambao wanatoka nje ya ndoa mara nyingi wanakosa hamu ya tendo la ndoa kwa wake zao wa nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu fikra zake nyingi zimekuwa kwa yule wa nje, lakini wa nyumbani fikra zinakuwa ni kidogo sana, na jambo hili uliendee katika uzuri mpaka liwe katika akili yako muda wote. Jambo likiwa katika akili yako muda wote, basi utaweza kulifikia vizuri na ukaliendea vizuri. Lakini leo wanandoa wengi kabisa kabisa wamekosa nguvu za kiume, hasa wanamume wengi wanabaki kulalamika, kutumia madawa, lakini sababu kubwa ni uzinzi. Ndio maana Allah akazuia kabisa zinaa. Allah amesema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, wala msikurubie zinaa, hakika zinaa hiyo ni uchafu na ni njia mbaya ambayo itapelekea mambo yenu yaharibike fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii ya kuzuia uzinzi, lengo lake kwamba wanandoa hawa wakishaoana hawa ndoa yao hiyo ni ya kudumu. Lakini utaona ndoa nyingi sana kwa sababu wamekiuka aya hii, utaona ndoa nyingi zina mushkeli kwa sababu ya uzinzi, ima mwanaume ima mwanamke, lakini sana sana wanamume ndio tatizo kubwa sana kuliko wanawake. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe mwanamke, mama ambaye mumeo umempenda sana, kuliko kutumia njia zile za kishirikina, unakwenda kwa waganga hizo wanakupa dawa, unamtengenezea mumeo, unamfunga, sifanya hivi. Ni dawa ambazo pia zinakuwa na madhara mengi. Unaweza ukafanya hivyo ukamletea madhara mwenzi wako. Kumbe ungeweza kumwomba Allah kupitia maneno yake matukufu, njia ambayo ni sahihi kabisa, Allah akakuhifadhia mumeo na akaacha uzinzi. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu min alqur'ani ma shita lima shita, ichukueni Qur'ani au itumieni Qur'ani yoyote kwa kile unachokitaka. Waislamu tu tumekuwa wavivu sisi wenye Qur'ani, ndio maana hatuwezi kuitumia, ndio maana unaona mambo yetu yamekuwa yakiharibika. Lakini tukifata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ichukueni au itumieni Qur'ani kwa shida yoyote, yani Qur'ani yoyote alafu ukaitumia kwa shida yako yoyote. Hayo ndio yanatakiwa yawe maisha ya waumini. Kwa hiyo ukaona mwenzako ana utulivu wowote, basi tumia aya hii. Ni aya ambayo inaweza ikaifanya ndoa yako ikawa imara, hasa wale wanamume ambao ni madereva. Anatoka muda mrefu anakwenda huko sehemu siku nyingi, hasa kwa wanamume hawezi kuvumilia. Kwa hiyo kule utakuta njiani ana hawala, utaona kule anakoenda na hawala, hawezi kuwa na utulivu aina yote. Sasa huyu unafanyaje wewe? Ni kumsomea tu dua, wala usihangaike naye, usihangaike na kutafuta waganga. Tumia aya hii, ni aya ambayo itamfanya mwenzi wako awe na utulivu, na sio kwamba ni aya inaweza kumzuia mtu asioe. Ni aya ambayo itamzuia mtu kufanya machafu. Ni nia kwamba asiyafanye machafu, lakini sio nia kwamba asioe mke mwingine. Hapana, haiwezi kuzuia aya hii haiwezi kuzuia mume kuoa mke mwingine, Lakini itamzuia mume kufanya machafu. Kwa hiyo unaisoma aya hii, ni aya ya 40 katika sura ya 7, sura ya 7 aya ya 40 ambayo ni sura Al-A'raf. Katika sura Al-A'raf aya ya 7 unaisoma aya hii pia mara 7. Na unaisomaje aya hii? Unaweza ukamshika mwenzi wako sehemu zake za siri, hasa kwa wale wanandoa, alafu ukaisoma aya hiyo mara 7. Baada ya kuisoma mara 7 unamtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia mara 7. Ukifanya hivyo kwa nia sawa sawa, wallahi lazima utashangaa mwenzi wako hata kama akisafiri muda mrefu hawezi kufanya uzinifu. Kila akitaka kufanya uzinifu moyo wake unakuwa mzito na anakinai kule na atawaza sana nyumbani kuliko kule. Leo hatuyafanyi haya, hatufanyi suna hizi, hatufanyi mafundisho haya wanachuoni waliotuelekeza katika vitabu, unaona mambo yetu yanaharibika. Lakini Qur'ani ni maneno ya ajabu kabisa, kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyatumia kwa nia kwa jambo lako lolote, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu minal Qur'ani ma shi'ta lima shi'ta, itumieni Qur'ani kwa chochote, Qur'ani yoyote kwa chochote utakachokitaka. Kwa hiyo aya hii ni aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwaba as-samaa wala yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamalu fi sami al-khiyati wa kadhalika najzi al-mujrimin. Ni aya ya 7, aya ya 40 katika sura Al-A'raf ambayo ni sura ya 7. Ukaisoma aya hii ukairudia mara 7 na kisha ukamtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wallahi ladhimu kwa nia yako hiyo ya kwamba mwenzako asiwe mzinifu, wallahi ladhimu utashangaa Allah atamweka sawa na hatofanya kabisa uzinifu. Sasa watu tumeacha Qur'ani, eti tunatafuta msaada kwa vitu vingine. Atadanganya mtu, chukua mzizi huu, fanya hivi, fanya hivi, wala atafanya hayo yote, lakini bado mwenzi wake hawezi kuacha uzinifu. Lakini wewe ukiweka nia kwa Allah, Allah ambaye ndiye ameumba kila kitu, Allah ambaye ndiye amemuumba huyo mmeo au mkeo, ukatia nia kwa dhati na kupitia maneno yake matukufu, na uthibitishe kwamba maneno haya ni ya kwako na wewe ndio ninayekuomba, na kuomba kupitia maneno yako matukufu, mume wangu awe kadha kadha kadha, au mke wangu awe kadha kadha, aache kabisa uzinifu, wallahi lazima ataacha. Aya hii unaweza ukaitumia hivyo, au lakini kama nilivyosema kwamba utamshika sehemu zake za siri, alafu utamsomea aya hii. Unaweza ukaona labda kalala au vipi, ukamshika alafu ukamsomea aya hii, ukasoma mara 7, alafu ukamtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 7 pia. Kwa nia hiyo, wallahi lazima Allah atamfanya mumeo au mkeo asiwe mzinifu. Kwa yule ambaye huwezi kumshika sehemu za siri, ama una ndugu yako pia, ndugu yako ambaye pia ana utulivu, wako ndugu zetu pia ambao pia hawana utulivu, na kuna ndugu ambaye pia hana utulivu kabisa kabisa kabisa, yani ni mzinifu kweli kweli. Sasa una haja ya wewe kuhangaika na waganga, kuhangaika na madawa. Wewe isome Qur'ani, unaweza akawa aima akakaa kutega mgongo, unaweza ukanyosha kidole chako kwa siri, ukatia nia hapo hapo, ukamnyoshia kidole, ukasoma aya hii mara 7. Ukisoma aya hii mara 7, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwaba sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sami alkhiyati wa kadhalika najzi almujrimina. Ukaisoma mara 7 aya hii, kisha ukamtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ukasoma hiyo sigha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi lazim ukatia nia sawa sawa vizuri, ukamtawakali Allah katika dua hiyo, wallahi lazim mwenzako atakuwa pia ataacha kabisa uzinzi, na hata akitoka sehemu yoyote hawezi kufikiria uzinzi mpaka atakaporudi. Muda wote atakuwa akikufikiria wewe. Sasa haya mambo lazima tuyafundishe, hasa Waislamu wengi hatuwezi kuitumia Qur'ani bana. Watu wengi wanatumia mambo akili zao, watu wengi wanatumia watu. Yaani yeye akiona mumeo kama mzinifu ni kutafuta mganga tu, eti wana wataalamu wao.
Wana walimu wao, wana madaktari wao, yani wamewapa sifa kem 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 kwamba yeye maisha yake yote ni kumpigia simu tabibu wake, hebu niangalizie mume wangu huko anakokwenda hivi na hivi na hivi. Mambo ya hovyo kabisa ambayo ni ushirikina, ambayo tusipoyaacha wallahi lazimu tutakwenda itakuwa sababu ya Allah kutuingiza katika moto, kwa sababu Allah anasema hawaingizi peponi washirikina, bali atawaingiza wasio na sifa ya ushirikina kwa wale ambao atakawataka. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana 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 tuitumie aya hii kwa faida hiyo, tutumie aya hii kwa ajili ya kuwafanya wenzi wetu wasiwe wazinifu. Vinginevyo sasa utaishi katika ndoa kwa mateso, na hakuna mateso makubwa kama mwenzi wako anakuwa mzinifu. Hali yenyewe ndio hii, hali ya maradhi haya, maradhi yasiyokuwa na dawa. Sasa zimekuja dawa tu za kusogeza siku. Sasa unafanyaje sasa wewe umeshaingia kwenye ndoa na kutoka uwezi, mwenzako ndiye hajatulia. Wengi wameishi katika ndoa ambazo hazina amani kabisa, hasa wanawake ni waathirika wakubwa kabisa wa jambo hili. Usihangaike kutafuta waganga, hata wewe mwanamume pia usihangaike kutafuta waganga eti mkeo hajatulia, mkeo unampenda lakini bado ni mzinifu. Tumia aya hii, soma aya hii, aya 40 katika sura ya 7, sura Al-Araf, na kisha umtakie rehema Bwana Mtume sallam, hali ya kuwa umemshika huyo mkeo sehemu zake za siri, awe mwanamke umemshika mmewe sehemu zake za siri. Wallahi ladhimu itakuwa sababu kabisa na utashangaa. Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani haiwezi kushinda kitu. Qur'ani ni kitabu, ni anzalnahu ilayka mubaraku liyadabbaru ayati. Amesema Allah mwenyewe kwamba ni kitabu ambacho kimeteremshwa ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarak, ni kitabu chenye baraka kubwa, liyadabbaru ayati, watu wapate kuyazingatia tu maneno yake, yani kuyazingatia, kuyaaminia, kuyakubali, kuyatumia katika shida yako yoyote. Wallahi Qur'ani ni maneno ya Allah ambayo yanaweza kukupelekea jambo lako likakaa sawa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuitumie aya hii kwa faida na tusiwatafute wataalamu kwamba kuna wataalamu wanaweza kukufanyia mambo mazuri kuliko Allah, kuliko kitabu chake, kuliko maneno yake. Utakuwa umekwenda kinyume, utakuwa umemshirikisha Allah na utakuwa umemwaminia mwanadamu ambao ukamwacha Allah subhana wa ta'ala. Na Allah anawaacha wengi ambao wanamwacha Allah wanapokuwa na shida zao. Muislamu eti na wewe mume wako ana utulivu, eti unahangaika kutafuta wanadamu wakati yuko Allah ambaye kamuumba mmeo. Sali raka mbili basi mwambie hata Mungu, hata kwenye ibada zako basi mwambie Allah basi amfanye mmeo atulie, aache uzinifu. Hiyo neto watu tunashinda kusema, wengi watu hawezi kufanya hayo. Unaanza kutafuta waganga wakupe dawa na kadhalika, kitu ambacho utafanya, mmefanya sana lakini bado hamjawa, mambo yenu hayajakaa sawa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika haya na tuitumie aya hii kwa faida hiyo, iwe sababu ya ndoa zetu kuwa imara kabisa fi dunia wal akhirah. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msisahau subscribe channel hii, channel ya Imam Mohamed Malina, na pia kucomment na kushare mawazo yenu tunahitaji sana. Yanaweza ikawa sababu ya sisi pia kubadilisha pale ambapo, kuweka sawa pale ambapo tunahisi kama tunapatia kumbe hatupatii, lakini kukosea ni lazima tukosee, kwa sababu alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah mwenyewe ambaye ndiye ameumba kila kitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.